Kati ya raundi 30, raundi 15 tayari zimeshachezwa, ikiwa ni maana tosha kuwa mzunguko wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara tayari umeshamalizika. Kazi yangu leo ni kukupa tathmini ya kina juu ya mzunguko wa kwanza. Hapa nitakupa takwimu zote muhimu na kuu zinazochangia urahisi wa kujua ni nani ataenda kutoa ubingwa msimu huu. Bila shaka ungependa kujua timu gani bora zaidi kitakwimu na ipi ni dhaifu zaidi. Ni mchezaji gani ni hatari zaidi na yupi ni dhaifu zaidi. Timu gani ina nidhamu nzuri na ipi ina nidhamu mbovu zaidi. Hapa ni SoccerData na takwimu ndizo zinazoongea. Baki nami hadi mwisho ili kupata madini haya. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Binafsi nashangaa kuona SoccerData ina subscribers kiduchu kama hawa. Endelea kuisapoti ili tu kuifanya SoccerData kuwa channel inayotoa madini zaidi ya haya. Lakini pia tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Mzunguko wa kwanza umemalizika kwa Yanga kujikusanyia jumla ya alama 39 katika nafasi ya kwanza, huku Simba katika nafasi ya pili akiwa na alama 31 ikiwa ni jumla tofauti ya alama 8 pekee. Katika mzunguko wa kwanza jumla ya magoli 228 yamefungwa ikiwa ni wastani wa goli 14.25 kwa kila timu katika jumla ya mechi 240 timu zote zilizocheza. Hii ni sawa na kusema kila mechi kuna wastani wa goli 0.9 pekee, ambapo kwa makadirio ni goli moja la kufunga kwa kila mechi. Kati ya mechi zote 15, klabu ya Simba, Namungo, Polisi Tanzania, KMC, Dodoma Jiji, Kagera Sugar, Coastal Union, Biashara United na Mtibwa Sugar zinakaa katika kundi moja la timu zilizocheza mechi nyingi zaidi za nyumbani, yaani mechi 8. Azam, Mbeya City, Geita Gold, Ruvu Shooting, Tanzania Prisons na Mbeya Kwanza naziweka katika kundi la pili la timu zilizocheza mechi 7 za nyumbani. Yanga ndiyo klabu pekee iliyocheza mechi chache zaidi za nyumbani, kwani imeshacheza mechi 6 pekee. Hii ni sawa na kusema katika mzunguko wa lala salama, Yanga itacheza mechi 9 katika dimba la Mkapa, huku Simba ikicheza mechi 7 pekee. Ukizichukua mechi hizo za nyumbani pekee, Simba anaongoza msimamo kwa kujikusanyia alama 20 akifunga goli 8 na kufungwa 2. Katika mechi hizo 8, Simba imepata ushindi mara 6 na kutoa sare mara 2. Anayefuatia ni Azam aliyejikusanyia jumla ya alama 17 akicheza mechi 7, Mbeya City katika nafasi ya tatu akiwa na alama 16, huku Yanga akiwa katika nafasi ya 4 akifunga jumla ya goli 12 na kufungwa 2 kati ya mechi 6 alizocheza, ambapo alishinda mechi 5 na kutoa sare 1. Kiujumla katika michezo ya nyumbani jumla ya magoli 125 yalifungwa katika jumla ya mechi 120 zilizochezwa. Kati ya mechi zote za nyumbani, Yanga ndio klabu yenye takwimu nzuri kwenye tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa. Tofauti yake ni goli 10, Azam akifuatia akiwa na goli 8, Mbeya City ana goli 7, kisha Simba na Geita Gold wote wakiwa na goli 6 ikiwa ni goal difference. Timu ya Tanzania Prisons ndio ina tofauti ndogo zaidi ya magoli ya kufunga na kufungwa. Ina hasi 8 ikifuatiwa na Mbeya Kwanza yenye hasi 4, kisha Coastal Union yenye hasi 3, Ruvu Shooting, Kagera Sugar na Mtibwa Sugar wote wakiwa na hasi 2. Je, wajua Mbeya Kwanza ndio timu pekee ambayo haijawahi pata ladha ya ushindi ikiwa katika uwanja wake wa nyumbani?
Exactly.
Kati ya mechi 7 walizocheza hawajawahi kushinda hata moja, kwani wamepata sare 4 na kufungwa 3. Hapo wamejikusanyia jumla ya alama 4 pekee na kushika nafasi ya mwisho. Je, wajua kati ya timu zote 16 timu 5 pekee ndizo hazijawahi kufungwa katika uwanja wake wa nyumbani? Simba, Azam, Mbeya City, Yanga na Geita Gold hizi hazijawahi poteza mechi yoyote nyumbani. Takwimu zinaendelea kuonyesha kuwa Simba na Yanga ndio timu zilizoruhusu goli chache zaidi katika uwanja wake wa nyumbani, zote zikiruhusu goli 2 pekee, huku Azam na Polisi Tanzania ndizo zinazofuatia kwa kuruhusu goli 3 pekee. Ukiutazama vizuri msimamo kwa kuzitazama mechi za nyumbani pekee, utabaini kuwa hakuna tofauti kubwa ya kialama kutoka nafasi moja hadi nyingine. Timu zote zinakaribiana, zote zikiwa na tofauti ya alama 3 na kushuka chini. Lakini pia matajiri wa Geita Gold wameonyesha ukomavu zaidi katika mechi zake za nyumbani na hata kushika nafasi ya 5 ukilinganisha na mwenzake Mbeya Kwanza anayeshikilia mkia licha ya wote kuwa wageni katika ligi. Acha tukatazame takwimu katika mechi za ugenini.
Msimamo unaonyesha kuwa kuna tofauti ya alama 12 kati ya Yanga anayeshika nafasi ya kwanza aliyecheza michezo 9 akashinda 7 na kupata sare 2 na Simba anayeshika nafasi ya pili akiwa na alama 11 baada ya kucheza mechi 7 ugenini, kushinda 3, sare 2 na kupoteza mara 2. Ukitoa tofauti hii kubwa kati ya anayeshika nafasi ya kwanza na ya pili, timu zingine zote kuanzia kwa Simba hadi kwa Geita Gold zina tofauti ya alama moja moja kwa kila nafasi. Takwimu zinaonyesha jumla ya mechi 120 zimechezewa ugenini huku jumla ya magoli 103 yakifungwa ikiwa ni wastani wa goli 0.8 kwa kila mechi. Kwa kutazama msimamo kwa kila mechi za ugenini, Yanga ndiyo timu pekee ambayo haijawahi poteza mchezo hata mmoja ugenini. Kagera Sugar na KMC ndizo timu zinazofuatia kwa kupoteza mechi moja moja pekee ugenini, huku Geita Gold, Tanzania Prisons na Ruvu Shooting ndizo zinazoongoza kwa kupoteza mechi nyingi zaidi ugenini, zote zikipoteza mara 5-5. Yanga ndio inabaki kileleni kwa kufunga goli nyingi zaidi ugenini. Imefunga goli 13 na kufungwa 2, ikifuatiwa na Simba iliyofunga goli 8 na kufungwa 4. Ruvu Shooting ndio klabu inayoongoza kwa kufungwa goli nyingi zaidi ugenini. Imefungwa goli 12 huku Dodoma Jiji na Azam FC zikifungwa goli 11 kila mmoja. Je, wajua? Klabu ya Mbeya City ndiyo klabu pekee ambayo haijawahi kupata ushindi ugenini. Wameambulia kutoa sare 6 na kufungwa mara 2 pekee. Hii inafanya timu za Mbeya kuwa na sifa kinzani, kwani Mbeya Kwanza haijawahi kupata ushindi katika uwanja wake wa nyumbani, huku Mbeya City nao wakishindwa kupata ushindi wakiwa ugenini. Hadi kufikia hapo utabaini kuwa jumla ya mechi 120 zimechezwa nyumbani na 120 ugenini, na kufanya jumla ya mechi 240 kuchezwa katika mzunguko wa kwanza. Magoli 125 yamefungwa katika mechi za nyumbani na magoli 103 yamefungwa katika mechi za ugenini. Acha tukatazame msimamo mzima upoje. Yanga ndio klabu yenye takwimu zilizonona zaidi. Yanga ndio klabu pekee iliyoshinda mechi zaidi ya 10 kati ya 15. Wengine wote hakuna aliyevuka 10. Yanga ndio timu pekee hadi sasa haijapoteza mchezo hata mmoja kati ya michezo 15 iliyocheza. Klabu ya Tanzania Prisons ndio klabu iliyopata sare chache zaidi, imepata mara 2 pekee, huku Yanga, Azam na Ruvu Shooting zote zikipata sare mara 3 kila mmoja. Klabu ya Ruvu Shooting ndio klabu inayoongoza kwa kufungwa goli nyingi zaidi, kwani hadi mzunguko wa kwanza unamalizika tayari imefungwa goli 21 ikifuatiwa na Tanzania Prisons goli 20, kisha Dodoma Jiji goli 18, Mbeya Kwanza goli 17 na KMC goli 16. Hadi tunafunga mzunguko wa kwanza, Lilanti Lusaji wa Namungo FC ndiye kinara wa mabao akiwa na goli 10, kisha George Mpole wa Geita Gold na Fiston Kalala Mayele wa Yanga wote wakiwa na goli 7 kila mmoja. Vitalis Mayanga wa Polisi Tanzania ana goli 6, huku Meddie Kagere akiwa na goli 5 kambani sambamba na Saidon Ntibazonkiza wa Yanga na Jeremia Juma wa Tanzania Prisons. Wengine ni Roger Skora wa Azam, Daniel Lyanga wa Geita Gold, Faisal Salum wa Yanga, Richardson Gondia wa Mbeya City, Mateo Anton wa KMC, Juma Ruzio na Paul Nonga wote kutoka Mbeya City wakiwa na goli 4 kila mmoja. Kwa upande wa pasi za mwisho, assists, Tepsie Evans winga wa Azam FC ndiye anayeongoza kwa kugawa pasi za upendo 4, akifuatiwa na Abubakar Ngalema wa Dodoma Jiji, Obel Chola Chirwa wa Namungo FC, Hassan Mwatelema wa Kagera Sugar, Hashim Manyanya wa Namungo, Pius Buswita wa Ruvu Shooting, Faisal Salum Abdalla wa Yanga, Tarik Seif Simba wa Polisi Tanzania, Christian Ziga wa Biashara United na Richardson Gondia wa Mbeya City wote wakiwa na asisti 3 kila mmoja. Hadi mzunguko wa kwanza unamalizika, Yanga ndiyo inayoongoza kwa kupiga pasi nyingi zaidi. Imepiga pasi 5859 huku Simba ikipiga pasi 4990, Azam pasi 4949, Coastal Union pasi 3665, KMC pasi 3604 na Ruvu Shooting pasi 3590. Klabu ya Mbeya City ndiyo klabu inayoshika nafasi ya Kwanza kwa kupiga pasi chache zaidi, kwani hadi mzunguko wa kwanza unamalizika imepiga pasi 2013, ikifuatiwa na Tanzania Prisons pasi 2227, Geita Gold pasi 2265, Namungo wamepiga pasi 2459 na Mbeya Kwanza wamepiga pasi 2806. Je, kwa magolikipa kupoje? Aishi Salum Manula wa Simba yupo kileleni kwa kutoka na clean sheets 9, akifuatiwa na Aboutwalib Mshery wa Yanga akiwa na clean sheets 8, Diala wa Yanga ana 7, Musa Mbisa wa Coastal Union ana 6, huku James Setuba wa Biashara United na Metacha Mnata wa Polisi Tanzania wote wana clean sheets 5 kila mmoja. Katika upande wa nidhamu, Salim Hoza wa Dodoma Jiji anaongoza kwa kulimwa kadi za njano 6, akifuatiwa na Kasimu Haruna wa Polisi Tanzania akipata kadi za njano 5 sawa kabisa na Sospeter Banyana wa Azam FC, Frank Ikobela wa Mbeya City, Salum Kihimbwa wa Mtibwa Sugar na Salum Kipaga wa Biashara United. Katika mzunguko huu kadi za njano 164 zimetolewa kwa wachezaji 50, huku wachezaji wote waliopata kadi wakionekana kupata zaidi ya mara moja. Takwimu zinaonyesha hadi mzunguko wa kwanza kumalizika hakuna mchezaji hata mmoja aliyepata kadi nyekundu zaidi ya mara moja, wote wamepata mara moja moja pekee. Hadi sasa kadi nyekundu zimetolewa mara 13 pekee. Baadhi ya wachezaji waliokula umeme ni Anwar Jabir wa Dodoma Jiji, Hamis Kiiza wa Kagera Sugar na Henok Inonga Baka wa Simba. Takwimu hizi ni sawa kabisa na zile za kukosa mikwaju ya penalty, ambapo hakuna hata mchezaji mmoja aliyekosa penalty zaidi ya moja, huku klabu ya Simba ikikosa penalty mara 4 kupitia kwa Erasto Edward Nyon, John Raphael Bocco, Lal Bwalya Kamuchacha na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Katika mzunguko huu penalty 13 zimekoswa. Kwa upande wa kona, Simba ndio inayoongoza kwa kupiga kona 91 ikifuatiwa na Yanga iliyopiga kona 82, Mbeya City kona 75, Mbeya Kwanza kona 71 na KMC kona 69. Kwa mashuti yaliyolenga lango, Simba inaongoza kwa kulenga mara 74, Yanga mara 73, Mbeya City mara 64, Mbeya Kwanza mara 62 sawa na Azam FC. Mbeya City ndio klabu inayoongoza kwa kunaswa katika mtego wa kuotea mara nyingi zaidi mara 57, ikifuatiwa na Tanzania Prisons mara 45, KMC mara 44, Biashara United mara 43 na Mtibwa Sugar mara 41. Binafsi nimejitahidi kugusa kila sehemu. Ni matumaini yangu kuwa klabu zote zitafanya tathmini kama hii kujua ni wapi walikuwa bora na wapi walikuwa dhaifu ili wapaimarishe. Kwa msimamo jinsi ulivyo, kwa haraka haraka utabaini kuwa tofauti kubwa ya kialama ipo kati ya Simba na Yanga, alama 8, huku Azam na Simba alama 7. Baada ya hapo Azam na Namungo tofauti ni alama 1, kisha wengine wana alama sawa au tofauti ya alama 1 kushuka chini. Kama ni deni la taifa basi tunasema ni stahimilivu. Timu tano za juu zina uhakika yeyote anaweza kubeba ubingwa, lakini pia timu za chini zina uhakika zinaweza kutoka huko ziliko. Hivyo hakuna utabiri wa kusema ni nani bingwa na nani atashuka daraja. Kwa leo acha niishie hapa. Wito wangu kwako ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Kisha tukutane kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData. Huko utakutana na makala fupi fupi kila siku. Hadi wakati mwingine, kwa heri.